So watu wangu, nataka kuongea kitu fulani hivi ambacho watu wengi twakosea sana kwa sababu ya kujipendekeza sana sana. Let me talk about this special lady ambaye alisafiri kutoka Kenya kwenda zake wapi, nchi ya Qatar. Na kule nchi ya Qatar alikuwa amesafirishwa na rafiki yake, ambaye rafiki yake alipata kazi kutokana kwa Mhindi. Kuna mjamaa ambaye ni Mhindi ambaye alikuwa yasema yatafuta msichana wa kazi, na kwa sababu ile Mhindi alikuwa na urafiki na jamaa wa Kikenya ama mtu wa Kikenya, jamaa akamwambia nitafutie mtu ambaye at least atakuja ili aje nifanyie kazi nyumbani kwangu. Na kwa sababu mshahara ulikuwa mzuri na mshahara ulikuwa ule wa kwamba utaridhisha, jamaa hakuona noma kumtafutia kazi, na ikabidi amtafutie mtu ambaye ni sister yake, dada yake. So akamwambia dada yake asafiri na akamtafutia passport, kwa sababu dada yake alikuwa hana passport, akamtafutia passport kila kitu. Demo akasafiri, akasafiri vizuri mpaka Qatar. Na aliposafiri mpaka Qatar akafanya kazi kwa miezi 4. Akafanya kazi kwa miezi 4, yule Mhindi alikuwa yamuonyesha mapenzi ya ukweli, na yule Mhindi alikuwa amemuita huyu msichana kwa sababu gani? Mke wake alikuwa mjamzito, na kwa sababu mke wake alikuwa mjamzito, akaona afadhali alete msichana wa kazi ili aweze kumsaidia mke wake wakati kama ashazaa ana mtoto mchanga. Na kwa sababu yeye mwenyewe mama yake huyu Mhindi, ilifika time akaambiwa, bana, lete bibi yako India ili aje azalie India. Naeleweka? Yani yule mtoto wa kike ama yule msichana ama yule mke ambaye ni bibi ya huyu Mhindi aliambiwa na mama yake ya kwamba lazima aende akazalie India, na huyu jamaa akicheki time yake ya kwamba yeye aende India haijafika. Sasa ikabidi at least aamue amsafirishe bibi yake aende wapi? Aende India. Na kwa kuwa hawezi akakaa na yule kadama ama yule msichana kutoka Kenya pale ndani ya nyumba peke yake, na kwa sababu alimleta kwa sababu ili amshughulikie mke wake akijifungua, akaamua amuongeleshe kadama kwa uzuri, akamwambia hey, wajua nini, mke wangu yafaa aende India ili aende akajifungua, na wewe nilikuleta hapa ili umshughulikie. So kama hauta mind, na kuomba uniruhusu nikutafute visa ya India ili uende na yeye, nitawasafirisha mpaka airport na mtapokelewa, mtaishi kwetu mimi mpaka ile time mke wangu atajifungua, mtarudi nyote baada ya miezi 3 akishajifungua. So msichana yeye aliona kama ni opportunity ya yeye kwenda India na hakufikiria opposite side, yani hakufikiria zile positive ama negative issues ambayo atanapatana nazo, zile advantage na disadvantage za kwenda kuonana naye kule hakuwaifikiria kabisa. So kitu ama blunder ambayo alicheza ni kwamba aliamua kusafiri na huyu madam kwenda India, na get to know that huyu msichana ni Muislamu, lakini huyu bosi wake sio Muislamu. Am I understandable mpaka hapo? Huyu jamaa si Muislamu na mke wake pia si Muislamu, lakini huyu msichana kutoka Kenya ni Muislamu. Na kama tunavyojua Wahindi wengi sana, sio wote, lakini wengi sana wanachukia Uislamu. Tushaona kwa picha, tushaona kwa mavideo, tushaona kwa manews kila mahali. Waislamu walikuwa wanauliwa India just because hawataki hiyo tunasemaje, hawataki hiyo religious iendelee kumea, kwa sababu walikuwa wanaona hiyo religious inazaana kwa kasi sana, so ikabidi waanze kuua Waislamu. Huyu dem akaweza kusafiri na huyu Mhindi, huyu msichana, wakaenda wakaanza kuishi mwezi wa kwanza. Msichana yeye instead amwambie kaka yake kwamba bana, mimi nimepewa advantage nitakwenda India, yeye aliona tu ile ni offer, so alimpigia tu kakake ile siku yenda zake airport, akampigia tu kakake kumwambia, hey bro, mi naenda vacation na madamu wangu, you get it eh? Mimi naenda vacation na madamu wangu India. Akamwambia, hey, mbona muende India sasa? Mbona kuniambia toka hiyo time at least tukajua tukaandikishiana tukajua kwendaje kwendaje. But the lady was like bro, acha niende, ni watu wazuri hawa, hawana shida, nishakaa nao wako poa, tuelewana vizuri na nini. So the brother was like okay, tawakali uende zako, roho safi basi. Akamwombea uzima na uhai inshallah, akamwambia basi sister, wewe enda ufanye kazi. So msichana alienda zake India. Alipofika kule mwezi wa kwanza, instead alipwe mshahara mwezi wa kwanza, akaambiwa kwamba huku hatutaweza kulipa, lakini ukisharudi Qatar after miezi 3 boss atakupa mshahara wako miezi 3. Hapo ndo akaanza kukorogeka, kwa sababu family inamsubiria ipeane pesa Kenya, family inamsubiria kila mwezi atoe pesa, lakini hawezi kutoa pesa kwa sababu halipwi, atapata pesa kulipa? Hawezi toa pesa. So for 3 months msichana akawa amejipanga ya kwamba hatapata mshahara, na bosi wake wa Qatar akamwahidi ya kwamba ukishakuja nitakuja nitakupa pesa zako. Madam huyu msichana kutoka Kenya alijaribu at least kumuongelesha bosi wake ambao kule Qatar, amwambie mshahara wangu mpe kaka yangu, basi atachukua ile anaweze kunitumia Kenya, kwa sababu mtoto wangu mimi sasa atakayo pesa ya kusoma. Lakini boss alikataa, akamwambia kwamba hii pesa lazima uchukue wewe mkononi ili usaini kwenye receipt ya kwamba umepokea hii pesa. So ikawa imeshindikana tayari.
Am I standable? Ikawa imeshindikana. Msichana aliketi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, msichana communication ikapotea. So msichana mpaka sasa tunavyoongea yatafutwa, communication hakuna kule India ambaye ataweza kupatikana. Jamaa naye huku akiulizwa na yule jamaa, kila akimpigia simu alikuwa akimjibu akamwambia, "Your sister is okay, your sister is okay." Mpaka sasa hii jamaa hashiki simu za huyu jamaa, huyu brother yake. Na as much as we are talking at the moment, jamaa ameenda ripoti hiyo kesi kwa polisi na akaambua huyu msichana ndo ana shida kwa sababu alisafiri, alikubali kusafiri kumwamini huyu jamaa mpaka sasa hii, na jamaa yatafutwa, jamaa hajulikani kama ame exit ama haja exit. Bado wanataka kutafuta hiyo story kwa immigration, wajue either jamaa ame exit ama haja exit, either yuko kwa nchi ama hayuko, na what's the agenda ya huyo sister yako kwenda India na kitu gani kule India huyu msichana yapitia mpaka sasa hawajajua. So you ladies, tunajua wengine mmefanya kazi kwa Waarabu lakini hamfanyi kazi na wale Waarabu wa ile nchi. Inaweza kuwa mnafanya kazi na Waarabu either wa kutoka Tunisia ama kutoka, let's say, maybe Egypt, maybe let's say nchi yote ambayo ina Waarabu ambao wakawapa mnafanya kazi nao. Kitu ambacho naweza nika advise, msikubali kuenda nao nchini kwao. Don't allow yourself to go there. Kwa sababu gani? Wewe nchi yako ambayo imekufanya ama imeku register inajua uko nchi either Saudia ama Qatar peke yake, lakini nchi yako haijui kama wewe umeenda zako sijui Egypt, sijui umeenda India, sijui umeenda nchi gani, Kuwait, sijui wapi, hawajui, they don't know. So try as much as possible, kama imekulazimu kabisa usafiri na hao, kukuwe na official document ambayo inaonyesha kwamba wewe umesafiri na hao, and that document is well known by the government of that certain country ambao uko. Kama hakuna official document yote ya kuonyesha kwamba wewe umesafiri na hao, my friend, restrict. Afadhali akutafutia ofisi uende ukakae ofisi, ama kuachilia ufanye part time jobs, ama wakuachilie ukae pale ndani ya nyumba, waende zao urudi nao kabisa. Lakini ikitokea safari ya uzunguni Europe, enda nao tu kama ndoto Europe, enda nao. Ukifika kule kemboi bana, tafuta maisha mengine kule. Though I'm not advising you to do so, but I prefer most at least uende zako Europe rather than hizi nchi zingine za hapa, hizi zitakukoroga, na once ikikukoroga itakuwa ni mwiba wa kujitakia mwenyewe, umejichoma mwenyewe na hakuna mtu ambaye atakusaidia. Itakuwa too late na hujui kule kitu kile kitakutokea, either umeuliwa, either umezuiliwa kwa sababu hawatakani urudi, either haulipwi, unatumiwa tu hivi hivi. So until the moment you don't know anything.